Watu wakipigwa ndio wanapata umaarufu, lakini nataka nikwambie leo, shetani atake asitake, lazima apigwe, na umaarufu wake ni kupigwa, ni kupigwa, na atapigwa na tutampiga. Na Yesu kawaida yake sio kama Mandonga. Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa ushindi. Yesu yeye ni mshindi siku zote na ataendelea kuwa mshindi. Kuna watu wakipigwa ndio wanapata umaarufu, lakini nataka nikwambie leo, shetani atake asitake, lazima apigwe, na umaarufu wake ni kupigwa, ni kupigwa, na atapigwa na tutampiga. Na Yesu kawaida yake sio kama Mandonga. Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa ushindi. Yesu yeye ni mshindi siku zote na ataendelea kuwa mshindi. Kuna watu wakipigwa ndio wanapata umaarufu, lakini nataka nikwambie leo, shetani atake asitake, lazima apigwe, na umaarufu wake ni kupigwa, ni kupigwa, na atapigwa na tutampiga. Na Yesu kawaida yake sio kama Mandonga. Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa ushindi. Yesu yeye ni mshindi siku zote na ataendelea kuwa mshindi. Leo tunamtangaza mwanaume wa wanaume ambaye yeye akisimama yeye hakuna chochote kinatoka mbele yake. Amina. Hebu tumtolee Mungu, tumtolee Mungu. Mungu, ninawabariki kama ulivyosema kwenye Malaki 3, kama watabarikiwa watu hawa, milango yao na baraka zingine zote, milango na madirisha ya mbinguni itafunguka kwa ajili yao, afya zao zitakuwa ni njema, maisha yao yatakuwa ni njema. Wapo wenye uhitaji mbalimbali, wengine ni kazi, wengine ni biashara, wengine ni watoto, wengine ni waume, wengine ni wake. Bwana, kupitia zaka zao, wengine wanasumbuliwa na magonjwa, wengine familia zao Baba ni changamoto, kila siku ni majanga. Kupitia zaka hii ninaachilia mkono wako wa rehema, ninaachilia baraka zako, ninapanda uweza wako, ninapanda ushindi wako, ninapanda ujemedari wako, ninapanda mamlaka yako, ninapanda uweza wako, ninapanda ushindi wako. Ukawakumbuke wao na vizazi vyao, ukawakumbuke katika maisha yao ya wokovu, hata sadaka ambazo wataenda kukutolea Baba, ukawakumbuke, watakunyoshea mikono kwa ajili ya kukutolea wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, na wote tuseme amen. Pige Bwana mambo yanayowezekana. Amina jamani. Akasema mchungaji, hapana, ili tatizo hata kitaalamu haiwezekani. Nikamwambia tufunge na kuomba, nitaomba pamoja na wewe, na ukweli ukitii utakula mema ya nini? Mema ya nchi. Alitii, nikampa na maelekezo mengine, tukakaa tukanaomba na ashukuriwe Mungu. Mambo ambayo yaliwezekana. Yaani huyu alitakiwa, aliambiwa kwamba hataweza kuzaa kwa ufupi, na yeye mwenyewe alishakubali kwamba hatafanya nini, haitawezekana. Lakini leo hebu washuhudie jamani, kwa utukufu wa Mungu jamani, amina, kwa utukufu wa Mungu. Na ndio maana anazunguka zunguka, anajua nyumbani ni wapi. Home is home tu bwana, au hivi? Hebu tuambie, Mungu amekutendea kitu gani sasa hivi? Una miezi mingapi?
Mitatu.
Mwambie.
Namshukuru Mungu kanitendea mambo makuu ambayo nilikuwa sijategemea. Nilikuwa nimekata tamaa, na kuja kwa mchungaji, nilikuwa nasemwa na wakwe na wifi kwamba huyu azai, lakini namshukuru nilivyomuona baba hapa, kwa tunafunga tunaomba, Mungu akanitendea miujiza. Sasa hivi mimi mjamzito.
Amina jamani. Na tuogope, na Mungu atakulinda, na mjukuu tutapokea hapa, na tutapakata hapa, na wengine watakuja. Na mimi nataka nikwambie kwamba daktari sio Mungu. Nataka nikwambie kwa jambo lolote, na ndio maana Si sana, njoo, njoo, Mungu yupo. Kama watu hawaelewi, lakini nataka nikwambie tena, Mungu yupo. Mungu wa huyu dada ambaye amemtendea huyo huyo Mungu atafanya nini jamani? Atakutendea na wewe, hata kama anachelewa, lakini atakuja. Yeye ni mwaminifu. Amina wapendwa, naomba mpigieni makofi kwa kweli, pigieni makofi. Ubarikiwe sana mwanangu, tumefurahi. Naomba nyosha mkono tumuombee Mungu aendelee kumlinda, maana shetani ameaibika. Baba, katika jina la Yesu ninatamka ushindi wako. Mungu umejithibitisha. Ni kweli wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana katika akili, katika ufahamu. Hata mimi mtumishi wako nimeshangaa jinsi ulivyokuwa mkuu, unatenda pale pasipotegemewa, unafanya jambo pale ambapo Mungu katika akili zetu za kibinadamu haliwezekani. Kumbe wewe ni Mungu wa mambo ambayo yanawezekana, yaliyoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Ninatamka baraka za ulinzi, ninatamka ushindi kwa mtoto huyu, ninatamka uweza wako ukamlinda hata mtoto aliye tumboni. Ninaachilia ulinzi masaa 24, ninaachilia ulinzi majira yote, ninaachilia ulinzi kwa malaika wa vita wakasimame kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, tukiomba na kuamini, amen. Mwambie jirani yako inawezekana, usikate tamaa.
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.